Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Okay, kitu cha msingi kama bado hujakifanya, fanya kunifollow pale Instagram na Snapchat, na ukifanya hivyo itakuwa imekaa kizazi sana. Eh bana, mimi natumia jina moja tu, yani SlimDR_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. By the way, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo na trend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa bila shaka wote tunafahamu kwamba WCB ama familia ya Wasafi moja kwa moja yuko Mtwara kwa ajili ya tamasha la Wasafi Festival ambalo litafanyika pale katika viwanja vya Nangwanda. Eh bana, sasa tumeweza kusikia ishu moja hivi ambayo imeweza kumkuta Diamond Platnumz na ni ishu kidogo ni ya kusikitisha. Sasa moja kati ya memba wa WCB aliweza kupata sekeseke moja hivi, na namaanisha ni Diamond Platnumz ambaye ndo aliweza kupata sekeseke hilo hapo, na Diamond siku ya jana aliweza kuibiwa na mashabiki wake wa Mtwara cheni zenye thamani ya milioni 40, na baada ya mwimbaji huyu kuibiwa cheni hizo amesema amemsamehe aliyeiba, kwani alionekana kwenye clip za video na polisi walitaka kwenda kumfanyia kitu kibaya, kwani aliharibu sifa Mtwara, na nikamwambia polisi wamwache, mwisho wa kunukuu. Na hiyo ndo kauli ambayo Diamond aliweza kusema kuhusiana na issue nzima ambayo ya wizi ama upotevu wa cheni zake ambazo alivyoweza kuibiwa cheni zake na mashabiki wa Mtwara, na akaamua kuambia vyombo vya usalama viwaache tu kwa sababu haina haja, wataiharibia sifa Mtwara. Sasa kitu cha msingi na kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wabongo wengi ni kuna kauli moja ambayo Diamond ameweza kuitoa hapo hapo katika interview hapo ya redio, na Diamond Platnumz ameeleza sababu ya kumvalisha Nandy cheni ya WCB, na akasema kwamba Nandy hata azunguke wapi, damu yake ni WCB, hata akikata damu yake itatoka WCB, anaipenda sana Wasafi. Na hiyo ndo kauli ambayo aliweza kuisema Diamond, na akasema kwamba tusiishi kwa kubaguana, sisi sote ni wasanii. Na ikumbuke tu kwamba Nandy yuko katika kategori fulani ama naweza nikasema management fulani hivi ambayo iko chini ama ambayo inahusiana na Clouds, na Clouds na Wasafi ni vitu viwili tofauti, yani kama paka na panya. Eh bana, mimi sina cha kusema zaidi, mimi nakuachia wewe mdau wangu. Chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, tupishe comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma, na kugonga like yani dole kama umekubaliana na issue hii hapa, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma, na kunifollow pale Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu na itakuwa imekaa kizazi sana ukiniita hivyo. Natumia jina la SlimDR_255. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye.